Yes, mara baada ya taarifa za mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kuiamuru kabineti nzima ya rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, makamu wa rais, lakini pia na bodi ya wajumbe na wakurugenzi wote ndani ya klabu hiyo kuweza kuachia mamlaka hayo haraka iwezekanavyo, na hii ni mara baada ya of course ya wazee wa Young Africans kushitaki juu ya ukiukwaji wa katiba, lakini pia ukiukwaji wa vifungu vya sheria na utaratibu wa wao kuendelea kuwa viongozi ndani ya klabu hiyo kufikia tamati, na so far so good katika shtaka hilo viongozi na so far so good katika shtaka hilo Young Africans wazee hao waliweza kushinda kesi, lakini this time around huyu ni mwanasheria wa Yanga, si mwingine ni Simon Hertz, anazungumzia kwa mawanda mapana ni jinsi gani ambavyo yeye anafahamu na ni jinsi gani ambavyo pengine limekuwa ni shtaka lililotoka kwa makosa, akieleza kwamba maamuzi hayo yamekuwa ni maamuzi ya hovyo kabisa kuwahi kutokea katika court, katika mahakama ya Tanzania, mahakama yenye mamlaka kubwa ya kufanya vizuri imefanya vitu vya hovyo this time around, na inasemekana kwamba katika miongoni mwa nyaraka ambazo zilikusanywa kuelekea katika mahakama hiyo basi zilisainiwa na watu wakigushi saini, ikiwemo of course saini ya mdhamini si mwingine Bi Fatuma Karume, saini yake pia naye iligushiwa, lakini pia kulikuwa na kufoji kwa saini tofauti tofauti ili kuweza kurahisisha kesi hiyo kwa upande wa wazee wao kuweza kushinda. So far pia amezungumza ni jinsi gani ambavyo hilo jambo liko katika msukumo, kwa maana kuna watu ambao wanasukuma taarifa, wanasukuma shinikizo hilo za wazee hao ili kuweza kufanya hivyo, na si kama ambavyo watu wengine wengi wamepata kufahamu ya kwamba mzee Juma Magoma na wenzake wamekuwa kipaumbele katika kulifanikisha, lakini.